Asante.
Prince Dully Sykes ana la kuzungumza.
Brother man. Karibu brother.
Unajua sisi wa Tanzania tuna kasumba moja ambayo sijui ipoje kutokana na vile vitu unavyoviweka na jina unavyoliweka, eh?
Sure.
Kwa kawaida tukifanya video tushazoea kufanya, tunaandika kabisa official video, na mara nyingi kuna demo na official audio, si ndio, eh?
Kweli.
Kwa kawaida ambayo iko mixed, iko tayari ishafanya mastered, lakini iko mastered, lakini unaweza ukapewa demo ikawa na sound nzuri kuliko, ina sound vizuri kuliko unafanya mix.
Pia ambayo imefanywa mixing ya.
Na ukaambia pale ni official audio.
Na ukaambia pale official audio na audio isi sound vizuri kama ni sawa na visualizer pamoja na official video.
Si ndio?
Kuna visualizer zingine inakuwa ni imeandikwa tu pale visualizer, lakini kama itaandikwa official video inakuwa best. Lakini sasa kuna official video ambazo mtu anatoa kama official, inaweza isiwe kali kama visualizer ambavyo ilivyokuwa.
Kama visualize ambavyo imekuwa.
Kwa hiyo kosa hapo ni wao tu kuandika
Yani kuandika, yani maneno ndo analeta tofauti. Ni sawa sawa na mtu kwenda kufanya show mikoani na kusema kwamba chakatu chaka.
Si ndio?
Yani ile neno tu la chakatu chaka tayari limeshaharibu biashara yote ya watu kwenda kufanya. Kwa wakati sisi watu kama sisi, kitu kama chakatu chaka ndio imetujengesha majumba, imetupa maisha, imetununulisha magari, hizo zo chakatu chaka ndo watu wanazidharau, lakini sisi hapa ndo tumepambana navyo, tunaenda tumelisha watoto, watoto wameenda shule, tunadaiwa mashuleni, tunalipa madeni.
Kweli.
Sawa. Ni sawa sawa na hiyo, yani neno tu linaweza likaharibu biashara ya kitu.
Ndio. Kwa mkubwa hapo tunaweza tukasema kwamba
Sasa issue inakuja pale
Je, hiyo visualizer yenyewe wameitengeneza vipi?
wanavyoita wanaita visualize. Hiyo ya kwao wamesema ni lyrics.
Ina ubora gani?
Lyrics video.
Lyrics video. Sasa lyrics video je, ina ubora gani?
Hapo. Kwa maana yake kuna muda wanashindwa kuiita official kwa sababu wanaona labda kwa matamanio yao walichokuwa wanakitaka sio hicho ambacho kipo, ndio maana wanabadilisha jina.
Lyrics video hapana, sometimes wanakuwa waoga tu. Yaani wanaogopa kuitambulisha kama official video, pengine wanaogopa.
the official video.
Mimi na Alikiba ambao tumefanya visualizer lakini ni video kabisa ile.
Yeah.
Si ndio?
Umeona? Ina ubora, imenipa pesa nyingi, labda niseme hivi.
Sure.
Sawa. Kwa hiyo tusiweke hivi vitu nani. Kama unaamua video yako kui visualize, basi wewe ifanye hivyo. Au ukiamua kuifanya iwe lyrics video kama wanavyofanya ndio hivyo hivyo tu. Wifi yake wanabadilisha, ni jambo hilo hilo tu moja, wanaliweka tu juu chini chini juu.
Waligeuza geuza.
Na je, ukitaka ikiwa ni official video, iwe official video. Kwani kuna official video ngapi zina lyrics pale chini?
Kile nyingi tu.
Nyingi tu official video zina lyrics.
Kibao. Sure.
Sasa hata mimi na wimbo Mungu akipenda naenda kutoa na Rosalie. Rosalie, wimbo tunaenda kufanya, tuna shoot video official, lakini nitaweka lyrics pale kwa ajili ya watu kuna nini. Lakini itakuwa ni official video.
Ila sometimes pia wasifanye hizo visualizer kuwa kama official videos pia.
Ndio.
Kwa kivuli hicho nazungumzia. Yaani ni kama wasanii wanapita sana kwenye hicho kivuli cha visualizer.
Kwa nini? Kwa mfano, mara nyingi video ndo zinabadilishwa kuwa visualizer.
Oh yeah.
Kuleta tu ule uleo, yani kwa sababu fulani na fulani wanafanya ma visualizer na sisi tuondoke kwenye hiyo.
Na sisi tuondoke.
Mtu anaweza akafanya video yake kali tu na akae.
Si ndio? Tuna story nyingi sana za kuongea na Prince Dully Sykes, brother Ben yupo hapa. Lakini mkubwa, kwani umevaa jezi ya Yanga sasa?
Mimi ni Yanga.
Tumekosea nini lakini?
Maksudi kabisa.
Mimi nina furaha, nina furaha.
Asi makusudi kabisa mkubwa.
Nina furaha sana, nina furaha sana.
Anaungana na jopo la makamisa kule.
Baada ya sifuri tunarudi hapa kwa ajili ya kupiga story na Prince Dully Sykes, brother man, tuko na Y. Machizi wa
By the way, oh mama, mimi ndo niliipiga kwenye wimbo wetu na Sharobalo.
Hey, superstar.
Mimi ndo mtu wa kwanza ndo akaichukua kwangu sasa.
Kwenye chuki.
Kwenye chuki ipo pale utasikia mimi mwanzo nimeisema, yeye ndo akaichukua. Kwa hiyo oh mama yenyewe ni ya kwangu, nimempa
Akaipenda zaidi. Da, Sharo
Sharo milionea.
RIP RIP.
Millionaire.
Sharo Million,
Rest in
Bana
yes. Kwa hiyo akasema mimi naondoka
peace.
da.
nayo, nikamwambia unaenda nayo ichukue.
Oh mama.
Oh mama.
That's Prince Dully Sykes, brother man, ladies and gentlemen, brothers and sisters, the Planet Bongo ndo hii hapa. Wewe unaisikiza kiwa wapi wenzako? Tuko blessed leo, tuna mastori mob sana. Baadaye baadaye tuna dakika 10 za maangamizi. Usijisaulishe kwamba Party Master DJ Sama TZ tuko naye, lakini pia tuko na YJ. Bana, karibuni sana sayarini wakubwa.
Yeah.
Tuko vizuri kabisa.
Tuko sawa.
Naona kuna vikao kao bado vikao vinaendelea.
Ameshangaa kuna kitu kashangaa, nitakwambia. Hapana, kuna kitu kashangaa, nataka nimwambie kwamba inabidi muziki bwana. Ngoja, kuna kitu watu hawajawahi kukielewa katika kazi ya muziki, eh?
Ndio.
Muziki the way Unavyojitengeneza ndio vile watu wengine wanakutengeneza kutokana na wewe vile umejitengeneza.
Yeah.
Na sio muziki peke yake, kazi yeyote.
Ndio.
Kazi yeyote, hata kazi ya ugereji. Gereji yako kama ukiweka vizuri, kibrand vizuri, ukienda pale mtu akiingia ndani anaona huku mimi nitalipa bei gani? Mafundi ni wale wale tu, lakini kuna the way umeiweka, umeiwekaje ile nani yako?
Standard.
Ehe. Kwa hiyo jamani, nimemshangaza, kuna kitu tutaongea offline baadaye.
Si ndio?
Yeah. Wakati before hujaja hapa kwenye ofa tulikuwa tunazungumzia hili swala la wanamuziki kudai kwamba viwango vya kulipa kwenye shows vinazidiana, si ndivyo? Pande za Uganda.
Ndio. Na ndio kitu ambacho sasa hivi tulikuwa tunakidiscuss, ameshangaa kuona nimemwambia hela ambayo naenda kulipwa.
Yeah. Mlikuwa mnakidiscuss eh? Hey.
Kidogo kama ameruka hivi. Nikamwambia kwamba inabidi ujitengeneze ili ndio uangalie na pesa ambayo
Jamaa anashangaa mpaka sasa hivi.
Kwamba wewe ndio ulikuwa unamfahamisha the ambavyo unaenda kulipa kwenye show.
yeye ameona kwenye simu yangu hapa.
Kwamba mwamala umeingia au?
No, Yani kwamba tumesharidhiana kabisa kwamba hela
Makubaliano.
Yeah.
fulani nitalipwa.
Lakini sio upande wa siasa.
Mimi sio mwanasiasa.
Okay.
Na ninaweza kuingia kwenye siasa, yani nikachukuliwa na kufanya kazi ya siasa kama mwanamuziki wa kawaida, lakini sio mwanachama. Yani nitaifanya kazi kama mwanamuziki wa kawaida.
Ndio. It's not nice.
Mimi naogopa sana siasa, my brother.
Kwa nini?
Siasa unaweza ukaingia wakakupokea, lakini hao wao ukawakosea na wakakukosoa wakakufanya kitu kibaya.
Wajumbe. Mambo ya wajumbe.
Ila when it comes kwenye taratibu za kujiandikisha maybe kwenye madaftari ya kupiga kura, kwenda kuhakiki na kwenda kupiga kura.
Mimi lazima, mimi kiukweli kwa upande wangu, mimi labda niseme sio ni shabiki, mimi ni shabiki wa Mama Samia.
Ah, okay.
Yes, kwenye upande huo, kwa sababu acha tu mimi namba moja yangu ni Kikwete.
Okay.
Kwa hiyo lazima nimfuate Kikwete vile yeye anavyo nani, mimi lazima mimi namba moja yangu ni Kikwete kiukweli kabisa.
Anavyoenda. Alright, nini unakipenda kutokea
Si ndio?
Kwa hiyo kama Kikwete yuko upande wa Mama Samia, mimi ni nani?
kwake?
For sure.
Yes.
Why, kwa nini unamkubali Kikwete?
Sijui kwa nini imetokeaga. Unajua ni kwa sababu yeye mwenyewe ananikubali.
Okay. Ulijuaje kama anakukubali?
Si ni nakuaga naye, yani nakumbana naye kwenye tafrija mara nyingi, na pia tushakula sehemu moja, meza yake, meza yangu hii, tumeongea.
Okay.
Na pia ni mtu ambaye ameishi vizuri na wazee wangu, wanafahamiana na wazee wangu.
Oh yeah, sure.
Yani yeah, ni baba yangu kwa mfano. Yani tukiacha tu yeye alikuwa rais wangu, niseme ni kama baba yangu kwa sababu
Ni miongoni mwa viongozi ambao wamepita na walikuwa wakisupport sana wasanii.
ni rafiki wa baba yangu pia, labda niseme hivyo.
Okay. Ah, that's why ikawa rahisi wewe kumkubali.
No, sio, no, hata pia angekuwa sasa sio vile, sio alivyo, yani kama anavyofanya vile, mimi singemkubali. Lakini Kikwete ni mtu ambaye alikubali mpaka kutukanwa bwana. Mtu watu wanaenda wanamtukana, lakini mpaka alishai kutoa machozi kuna wakati kwa sababu watu walimtusi tu. Yani ni mtu ambaye kiukweli ana uvumilivu, lakini pia anajua kuishi na binadamu.
For sure.
Yes, kwa hiyo lazima nimkubali tu hiyo isiwe.
Bana.
Hizo sehemu ambazo bwana tunamalizia hapa kidogo na huu ukanda wa siasa au si au upande huu. Kuna vijana wengi sana ambao wanatamani kupata hizo nafasi presidential kabisa, si unajua zile kusogezwa karibu. Mfano kama juzi kati imetokea vijana wa comedy na nini mbele ya Mheshimiwa Rais, wanazungumza vitu ambavyo vinaleta taharuki kwa watu wengine. Unaweza kuzungumza pia na kijana ambaye ana wish one day maybe kuja kuwa kiongozi au kupata nafasi kama zile ambao wamepata ndugu zetu comedians na nini, afu mwisho wa siku
Kwani taharuki ya nini imetokea pale? Mimi sijaona taharuki.
ya hujafahamu chochote. Mwanetu Said Said pale aliweka kichekesho chake kama comedian na alafu mwisho wa siku watu wakatafsiri tofauti kwamba ametania na nini, yeah.
Hapana, Saidi yeye ni comedian, kufanya kitu kama kile ndo kazi yake, namruhusu kufanya.
So alikuwa right.
So, hey, he was right kwa sababu yeye ni comedy. Comedy anaweza akachekesha kwa njia yoyote tu. Yes.
So hakuwa na changamoto yoyote kwa upande wako.
Yes, ni sasa hivi unaenda kwenye kituo cha polisi, polisi pengine umesimama barabarani alafu yani njiani watu wanapita, alafu polisi mmoja akakwambia wewe, hebu toka hapo, nenda hivi. Hajakutusi. Huko kituoni hapo.
Uko eneo husika.
That's Prince DULLY SYKES, but the man. And by the way, upo live pia kwenye Tinga namba 1 kwa vijana. Naona mashine yako inapigwa na Maua Sama hapo, mkubwa wa kazi.
Yeah, noma sana.
Kweli.
Kukutesa, kukupiga, kukunyanyasa, yani naanzaje?
Bana.
Kiukweli hata kama mimi ningeona kama angemtusi rais, hata mimi ningemkasirikia.
Yeah. Okay.
Amefanya jokes tu.
That's great.
Si ndio? Bana mimi na ulipita hapa hapo Hapo ulifanya balaa moja hivi, ulitengeneza hit song ile ya Darasa.
Yeah.
E bana, ilikuwa balaa ile mtaani huko palichafuka vipi?
Ndio. Yeah, na wewe mwenyewe ulipiga back vocal fulani mule ndani, ilikuwa sio mchezo.
Si ndio tulitrend. Kiufupi tulitrend.
Sana.
Nipe feedback yako. Darasa mwenyewe alikucheki baada ya kile kufanyika.
Ah, no, hajanicheki. Sijawasiliana naye Darasa au sio mwaka wa pili nafikiri. Yeah.
Lakini feedback za watu walikuwa wanasemaje?
Kama mwaka mmoja na nusu mwaka wa pili.
Simu uliokota kadhaa watu wakasema, "Eh bwana, mkubwa utatuua."
Watu walisema kwamba beat ilitakiwa kuwa yangu.
Eh bana. Kwamba ulinyimwa.
Kwa namna ambavyo tuliua.
Uliwaza naye kuitumia au kufanya chochote tena upya kwa sababu biti ya kijana wako kabisa ile.
No, sasa beat ya kijana wangu mimi nikitaka kumuomba Darasa ananipatia, hawezi kuninyima.
For sure.
Na beat pia ya kijana wangu Touch, nikitaka kumuomba Touch ananipatia.
Touch.
Na mistari mingi, na mistari kama kwa mfano nina moja inasema miruzi ya kutosha kama DJ Ali B na clues vya kutosha pande za Buju B na mko Alisosa chekina Nyandu B, yani TBT kuna pool party small p.
Hii biti unaweza kaenda nayo tu.
Bana, hiyo biti ipande bana.
Twenzetu.
Dully kama atunyima kitu hivi.
Sisikii sasa kwa mbali.
Yeah.
Hiyo hapo.
Hey. That's brother man.
Yeah. Miruzi ya kutosha kama DJ Ali B na clues vya kutosha pande za Bunju B na mcall Alisosa chekina Nyandu B mana TBT kuna pool party small p.
Hey.
Sato hele jua pande za wavuvi toto zina manua yani utasema movie kato nazijua wacha nikupe nyuzi Shaton man watagwana dia nuvi
Hapo nyewe mnasema eti hapo kuna mtu amekula zake makanda anabisha uso ndo mwenye mziki wake.
Wasanii wenu wajipange.
Hapana, hapana.
Alianza nao na sasa hivi pia anauendeleza.
Si ndio?
Bana, kuna tafsiri mimi nataka unipatie Prince Dully Sykes, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao umeona kama hivyo walianza wakiwa naimba, walianza wakiwa na rap. Wasanii wengi wakubwa pia maarufu tunazungumza nao pia kwenye interviews mara kadhaa, anasema kama wewe pia Zuchu pia amepita kwenye rap baadaye akaenda kwenye kuimba.
kama mimi hapa pia. Yule multi talented.
Noma, unaizungumziaje hiyo ya watu kufuse hiyo kwamba anatoka huko afu baadaye anaenda kwenye kuimba sehemu ambako anaaminishwa kwenye soko kwamba huko ndo ipo zaidi? Wewe unaiona hiyo kwa experience, kwa sababu wewe unapiga miguu yote.
Juzi nilikuwa natoa mfano huo tafadhali samani.
Yeah.
Nilikuwa na mtoto wangu wa kike, mtoto wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unajua na watoto wengi lazima nihesabu.
Ndio.
Huyo mtoto wangu anataka kuwa designer. Kuwa designer, tukakaa na mama yake tukamwambia, sawa unataka kuwa designer. Je, role model wako ambaye ameku inspire wewe mpaka ukafanya hivi, hebu tuambie ni nani, pengine utukumbushe ana maendeleo kiasi gani, ili tukukubalie sisi wazazi wako na wewe uwe designer, uwe
Tufuate hiyo njia.
Kama yeye.
ushone nani. Akaanza kulia.
Ana umri gani?
Ana miaka 10, anaingia 18 mwaka huu.
Ah, kaona baba umemharasi, eh?
Akaanza kulia. Sasa tukamwambia ni mshombe shombe. Tukamwambia huyu hapa huyo.
Ehe, mambo kwa ushahidi.
Kweli.
Ah, ndo anaingia.
Miaka 18. Yeah.
Kwa hiyo by the way, nishakupiga naye picha hapa. Iko picha yake mdogo mdogo,
Okay.
Ah, yeah, hapa
nishakupiga naye hapa.
Okay.
kweli.
No, sio hii, ipo akiwa mdogo.
Yaani mtoto umemwona akiwa mdogo.
Hii ni picha nikiwa naye.
Ah, ndio iko kwenye wallpaper hapo. Okay.
Sasa nimeiweka sasa hivi baada ya kuwaonyesha tu, lakini sijamweka yeye, so watoto wangu wengine wakaona nimemweka yeye
Eh.
Upendeleo.
nikao upendeleo.
Upendelee.
Ndio.
Sasa akaanza kulia, nikamwambia na mamake tukamwambia unalia kwa ajili gani?
Kwa kaanza kulia tena.
Oh, mimi hapa naona kama mnanikatisha tamaa mimi na nani.
Ndoto zangu.
Nikamwambia mwanangu, katika maisha utatamani kuwa kila kitu, mradi ujipate katika nafasi yako. Mimi mwenyewe babako nitaka kuwa polisi. Nilitamani kuwa polisi, yani nivae tu zile nguo za polisi na waonia gele wale polisi wamevaa zile nguo na mimi natamani kuvaa tu. Lakini mwisho wa siku nimekuja kuishia kwenye kazi ya muziki. Akacheka sana. Na ndio maana ndo tunarudi kwenye hiyo kazi. Unapokuwa katika mitindo, sawa, muziki, mitindo ya muziki, unatamani kuwa kila kitu. Unatamani kurap, lakini once rap kikiwa inafanya vizuri, hata mimi nimerap kipindi kipindi rap inafanya vizuri, nikawa na rap, lakini nilijaribu kwa sababu mimi ni mwimbaji, ila nimefanya rapping ni kwa sababu nataka kufanya kitu ambacho muda huo kinafanya vizuri.
Vizuri.
Na nimeanza na hivyo ni kwa sababu kipindi changu nakuwa rap ndio imekuwa ime take over duniani. Hip hop and rap, kwa sababu rap na hip hop vitu viwili tofauti. Hip hop and rap. Kwa hiyo mimi hapa binafsi sishangai mtu kutoka kwenye muziki kwenda sehemu.
Aina fulani ya muziki kuhamia nyingine.
Anaangalia mwingine anaweza akabaki na msimamo wake, ila mwingine mwenye akili lazima atahama kidogo au kuchanganya. Kama mimi nachanganya, mimi production nafanya the hip hop, uimbaji wangu ni wa Bongo Flava, lakini production zangu mimi hip hop.
Yeah.
Mimi napenda hip hop sana, ukinichana katika roho yangu napenda hip hop, lakini tukija kwenye kazi, mi lazima nifanye kazi ya kuimba.
All right.
Si ndio?
Hata maandishi yangu naandika ni ya kurap na yabadilisha na kuwa kwenye uimbaji.
All right.
Wasalam ndugu marafiki Dar es Salaam, club kilabuni whisky ganja ndo manake ndo patam patako hapa fiti bila dem. Yeah.
Oh yeah, sure.
Wasalam ndugu marafiki Dar es Salaam, club kilabuni whisky ganja ndo manake ndo patam patako hapa fiti bila dem, tucheze kwa pamoja sio kila mtu kivyake, nipe ham yami nijisikie mwanadamu.
Na mimi mwanadamu fanye kukubeba mambo.
Yo
All right. So tumefanya hivyo kwa sababu za kibiashara ama kwa sababu ya ndo muziki ambao una trend?
ni biashara, biashara.
Okay.
Ila sasa kuna katika hii kuna wanaharakati,
Okay.
kuna wanaharakati. Ni sawa sana mimi hapa, mimi ni mwanaharakati wa Bongo Flava. Huwezi kuniambia leo nitoe wimbo wa Amapiano, wimbo wa watu wa South Africa, alafu ni upromote kuwa ndio wimbo ambao mimi hapa ndo single yangu mimi. Dully Sykes ametoa single wimbo wa Amapiano.
Amapiano.
No way. Hapana.
Okay. Na huo ndo wanaharakati.
Huo ni wanaharakati, kwamba mimi natetea changu, natetea changu, mimi nitatetea nchi yangu, nitapambana na nchi yangu. Siwezi wazungu ama Waarabu kwenda kunirahai alafu nisilete uhuru kwenye nchi yangu, kama kwa kina Nyerere, kina Sykes, kina Rupia, kina Aziz Ali, wale walipigania nchi yao, wale ni wanaharakati.
Okay. So Dully Sykes, Bongo Flava forever. Forever.
Of course mimi ni mwanaharakati. Muziki nimeuanzisha mwenyewe, japo nimeanza na rap, lakini nimekuja kuanzisha kitu kingine cha kuimba.
Ndio.
Juzi tulikuwa tunapiga story na nilikuwa nawasikiza washikaji zangu pia wakati mimi niko nje kidogo ya game hapa.
Kwa hiyo
Sasa kwa sababu pia unataka tuendelee na mjadala kwa sababu pia siku ya kesho tuna mjadala pale live kupitia East Africa TV.
Tuondoke.
Washikaji zangu ambao mnapenda mijadala kama hii, kesho kumishale fulani hivi mwanetu kabisa Samson Waga ana vitu vingi pale vya kujadili na washikaji zetu. Mjadala kila siku za Jumanne saa 3 kamili gado usiku huwa kina happen pale, mijadala yote inazungumzika pale na inakuwa na majibu sahihi kabisa.
Yeah.
Kuna ngenga pia zinakuwa zinazungumzika pale.
Za siasa. Asa this time around nazungumzia siku ya Jumanne, siku ya kesho atakapo Exaudi Mtei kwenye mjadala pamoja na wadau mbalimbali. Sasa hivi kumekuwa kuna mambo mengi ambayo anazungumza kwenye siasa Tanzania. Nazungumzia pia kwenye upande hususan upande wa upinzani ambapo mambo mengi yameendelea kujadiliwa kila kona, huku tukishuhudia vyama vikiendelea pia kujiimarisha. Tumeona baadhi ya wafuasi wa Chadema wakijiondoa na kutangaza kuhamia chama cha ukombozi wa umma, nazungumzia Chaumma, lakini pia wapo ambao wanaamini watabadilisha jambo kwenye siasa za Tanzania. Wapo ambao pia wanaamini ni kama kawaida tu, yani kama vile hakuna kilichotokea. Sasa hivi kwenye mjadala pia kitu ambacho unahitaji usikilizie kwa hiyo kesho ni kusikilizia mjadala pia. Je, utafahamu ni Chaumma hii ya sasa itabadilisha upepo wa siasa wa upinzani wa Tanzania au itakuwaje? Ungana na mtangazaji wako Exaudi Mtei kama ambavyo nimekuambia, akijadili pamoja na wadau mbalimbali wa masuala ya siasa kuhusu swala hilo. Ni kuanzia saa 3 kamili ya usiku, unazungumzia EATV pekee. Tinga namba moja kwa vijana.
Si ndio sasa?
Yeah.
Lakini pia washikaji zangu tuna mchongo wa Fantasy. Bwana tunakutana ujue Jumapili hii.
Tarehe
Mwisho wa msimu eh?
Tunakutana zetu pale kwa ajili ya kushuhudia fainali ya UEFA, lakini pia ndo siku ambao washindi wa mwezi wa 4 na washindi wa mwezi wa 5 watakuwa wanatangazwa na kupewa zawadi zao pale maeneo ya TTG Lodge Kimara pale.
31.
Washikaji zangu Kimara Temboni si mbali. Sasa tunakuja hapo TTG Lodge kabisa ili tuenjoy vizuri.
Karibu sana hapo.
Yo, si ndio? Na uzuri ni kwamba ligi hii ndio ligi pekee ya kitajiri ambayo inatoa washindi 6 na kila mshindi anachukua zake hela. Nikizungumzia
Yeah.
Ndio.
hela najua mnanielewa. Wa kwanza mpaka wa tatu anachukua shilingi 100,000 kila mmoja, alafu wa 4 mpaka wa 6 kila mmoja anachukua shilingi 50,000.
Kwanja.
Imagine vile ambavyo mtu unamaliza zako mwezi, unapokea mshahara wako huko na ulicheza kidogo EA Radio Fantasy League unapata zako pesa. Sasa wapi utacheza ni kupitia www.premier, I mean dot, premierleague.fantasy.co.com. Then ukishacheza zako pale unatulia, unasubiri mkwanja kwa sababu upo kwa ajili yako.
Si ndio?
Ushanielewa eh? Ehem.
Yeah, tuko na brother man hapa Prince Dully Sykes pia.
Lakini pia tuko na YJ. Bana, ngoja kwanza tupige story na YJ kidogo.
Yeah, YJ yupo hapa.
Mkubwa wa kazi vipi?
It's 2 in 1.
Kitambo by the way, kuna siku ulinicheki afu tukaishia hewani kakaangu. Au hutaki kuzungumza na Watanzania?
Hapana,
Sasa ilikuwaje tena mambo mbaya?
nilipata dharura nikasafiri.
Ah. Tuko vizuri lakini kaka, unafanya muziki for love au unafanya for fun?
Alhamdulillah. For love na for fun, kila kitu kama.
Vyote kwa pamoja. Kitu gani kigumu ambacho umekijua kwenye muziki kakaangu? Yaani ulivyoanza kusema jamani muziki kumbe inakuwa hivi kina Dully mia umekaa miaka yote walikuwa wanavumiliaje?
Muziki bwana kwa kweli. Sijui naweza kusemaje yani.
Anzia hapo hapo.
Muziki mgumu. Muziki mgumu, na kwenye muziki lazima upate watu sahihi wa kuweza kukusupport. Ukikosa watu wa kukusupport inakuwa ni mtihani sana.
For sure.
Na huwezi kutembea bila kufundishwa. Unajua mzazi lazima kwanza akushike ufanye de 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 de. Huwezi kuamka tu hapo ukaanza kutembea, hapana.
Yeah.
Sasa lazima upate watu sahihi wa kuweza kushika mkono uweze kusogea.
For sure.
Lakini ukisema upambane mwenyewe upate watu wengine wakusaidie, lakini wana roho za kukunja hivyo, hauwezi kusogea.
Si ndio? Kwa kitu gani kigumu ambacho ulipitia ikabidi wacheki my brother?
Alright.
Kwa kimoja cha mfano.
Vitu vingi.
Vitu vingi sana, na pia sisemi kwa ubaya, ila wasanii pia baadhi yao wana roho za kukunja pia, wanakunja sana. Wanakunja vibaya mno. Mtu kama kaamua kufanya kazi na wewe kukusupport, atakuwa kusupport kama hivi.
Sure.
Akusupport usogee, uende hivi na hivi, ufanye hiki na hiki na hiki. Lakini baadhi ya watu wengi hawana support ya kuendelea. Wanaona huyu bwana atapata sasa hivi jina. Ngoma zake kali hivi. Ngoja tu support mara moja, alafu anakula kona.
Tumsikilizishe kidogo. Kama ama hawana ile love ya moja kwa moja ya kusupport moja kwa moja kwenye kazi.
Amna, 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 amna.
Na romba ya hiyo ni kuogopa kwamba wewe utawashinda.
Sijui katika moyo wao wamepanga nini, lakini mjuzi ni Mungu kweli, lakini na Mungu akilitaka lake huwa
Linakuwa aliyekuroga ulishamjua? Aliyekuroga mpaka ukatamani kuacha muziki.
namjua
Ni nani?
ni bibi yangu.
Bibi yako kabisa, mzaa nani?
Ah.
Ameshafariki tayari.
Du.
Ah. Alikuloga kwa sababu gani? Hataki uimbe.
Hataki niimbe.
Sasa ulijuaje kama amekuloga?
Si nimehangaika, nimejua.
Alikuwa anataka usome shule ama alikuwa hataki ufanye shughuli yoyote?
Anataka nisome shule.
Lakini kumbe kirogo chake kilikuwa kizuri. Sasa alikuwa anataka usome.
Pesa na kusoma chagua nini?
Pesa na kusoma unachagua nini Richi?
Wewe hapo msaidie.
Ongea, umeulizwa wewe hapa.
Mimi nachagua pesa.
Wachagua pesa. Basi ushapata jibu hapo.
Ah. Hivi kirefu cha YJ ni nini?
Ah.
Yakuti Joseph.
Yakuti.
Ni jina lako kabisa? Yakuti Joseph. Da, noma sana hiyo.
Yaani jina la Kiislamu Makonde, jina la Kiislamu na Kikristo hapo hapo. Sasa jina la Kiislamu na Kikristo.
Nimekosea herufi moja. Yakuti Juma.
Ah.
Ah.
Yakuti Juma ni jina moja hilo?
Yakuti Juma.
Juma Jago.
Sio Joseph.
Ndio hivyo hivyo.
Yaani Yakuti Juma Joseph.
Yasa mwisho Ramadhani.
Ako ni Muislamu.
Hapo katikati kuna mmoja akawa Mkristo hapo. Akaleta balaa.
Kaida ba.
Lakini hata sisi kwetu kuna Wakristo kina Saisi wengi.
Ah.
Grace.
For sure.
Anyway, support ya Dully Sykes kwa YJ ikoje? Tumzungumzie hapa akiwepo kwa sababu lazima tupeane maua watu wakiwa wanaangalia hivi mwisho wa siku.
Na pengine sio hakuna maua hapo atarekodi.
Ehe, na pengine hakuna maua pia inabidi useme.
Kusema ukweli, mpenzi wa Mwenyezi Mungu, nilikuwa nimelala nyumbani, sina hilo wala lile. Akanipigia simu brother, dogo wangu vipi, umeshaacha muziki?
Ah,
Nikamwambia naachaje? Naachaje muziki? Siwezi kuacha. Hapa nilipo nahangaika bado. Mdogo wangu, ngoja nikusaidie. Naona natapatapa sana. Nikamwambia brother, alhamdulillah, nitashukuru sana maana sina supporter. Akaniambia ngoja kesho nakuja nyumbani. Ilikuwa Ramadhani. Bwana, mimi sikuamini, nikajua kwamba brother atakuja kweli. Ataacha mambo yake kweli alifuate mimi.
Imagine.
Kweli bwana Mungu kaleta heri. Huyo hapo kaja. Nikampigia simu producer kaja faster. Tukasuka mdundo kila kitu kaandaa yeye, nisiseme dhambi.
Okay. Yani kuandaa yeye kwa maana ya kwamba studio session, beat.
Station yote yani kaiandaa yeye, nyimbo nzima.
Yeye ndo kafanya kila kitu.
Ni mapenzi makubwa sana hayo.
Si kila mtu anaweza hivyo.
Sure.
Wewe imekufundisha nini sasa hiyo? Kwa sababu yeye alikuwa yeye kashamaliza, yani alikuwa na uwezo wa kumwambia wewe ukijisikia umtafute, lakini kakufuata yeye.
Imenifundisha kwamba yani kwamba ni yeye ana mapenzi makubwa sana kwangu. Alafu si leo, ni muda mrefu sana.
Sure.
Ni muda mrefu sana sana. Mimi nyimbo hii ya kufanya mimi, nyimbo ya tatu hii kufanya naye bro. Lakini nyimbo hii mpaka kaisimamia yeye mwenyewe.
For sure.
Kishaona mdogo wangu kwamba anapo lazima kwanza nimuonyeshe kwa njia watu wanapita vipi.
But that's love. For sure. Mkubwa, tuko na Prince Dully Sykes hapa. Taarifa sasa hivi zimekuwa nyingi sana mkubwa, kiasi kwamba vijana wengi ambao wanapitia depression sijui nini, bwana kazulumiwa kidogo, mara ukaacha muziki, mara kakutana na hiki sijui hivi na hivi. Tunashuhudia pia list ya wasanii wengi sana imeanza kuwa sasa hivi wewe wengi wakihitaji kutoka kwenye lebo zao. Uwepo wako kwenye muziki huu unaweza kuwa una kauli labda ya kuzungumza. Muziki sasa hivi unauona umefika kwenye level gani? Una mbawa sana, unawafanya vijana rahisi wanaweza kufanya vitu vyao wenyewe, au kuna kitu gani ambacho unahisi kimeingia sasa hivi kwenye game yetu?
Unajua vitu ambavyo vinasababisha hivi vitu vyote kutokea ni ushindani wa kwenye kazi. Ushindani wa kwenye kazi, mtu pengine anaweza akajisahau kwamba ana mtu ambaye inabidi amsaidie. Yeah, yani ni sawa sawa, niseme mfano mmoja tu ambao pengine unaweza usiwe mzuri. Kama duniani wangekuwa watoto wa kike peke yake. Sawa, watoto wa kike peke yake, na wale watoto wa kike wangekuwa na sehemu ambayo kuna vioo. Vioo vile vinaofanya waonyeshe uzuri wao, wasifiwe. Yani uzuri ndo unaleta sifa.
Ndio.
Sawa, nafikiri kama wangekuwa wana ule uzuri pia wanachukua kama kubrandiana, ili bana nitakununulia nguo upendeze, fanye hivi, tutakupeleka kwenye kioo ili uonekane uzuri wako. Nafikiri wale wakubwa wa kununua wale vijana wangekuwa na ushindani mkubwa sana. Sidhani kama wangekuwa na nguvu tena kwa kusimamia wale wapendeze, wakati wenyewe wanahitaji kupendeza kwanza, waweke nafasi yao vizuri.
Sure.
Kwa hiyo unakuta muda unazidi kwenda, alafu wale wanashindwa kupewa nafasi hiyo. Kwa hiyo kila mtu anapenda kupendeza.
Kwa kweli. Kwa hiyo inabidi vijana watafute nafasi za kwenda kupendeza wenyewe.
Namna nzuri zaidi pia.
Kila mtu anapenda kupendeza. Kwa hiyo kila mtu anapenda kuonekana pia.
Okay, mimi nilichokielewa hapo ni kwamba wanaotakiwa kuwasimamia hao wasanii ili wasogee mbele na wao wanahitaji kufikia malengo yao ya kisanaa hivyo hivyo, and that's why unakuta kuna hii mikanganyiko hapa.
Yes, hivyo hivyo, yeah. Na ndio maana mara nyingi sana watu wanaosimamia labels wanakuwaga sio wasanii wengi wao ambao labels nyingi. Yani hata kama wanafanya usanii lakini wafanye usanii kwa ushindani.
For sure.
All right?
Wenyewe washindani. Yani kama kwa mfano Don Jazzy. Sidhani kama Don Jazzy anataka kushindana tena na vijana kule.
No. Aliacha muziki alisema.
Hamna kitu kama hicho.
Na aliacha kabisa muziki.
Alisema sasa hivi anasimamia vijana.
Sasa unaona? Na ndio maana unaona vijana wake wanaenda ni kwa sababu tayari ana focus kwenye kitu kimoja.
All right.
Sasa mtu kama mimi pia nitaka nifanye vitu kama hivyo, nikafikiria sasa mimi mwenyewe pia nahitaji kusogea. Haya, nitabeba nini mimi mtu nikabebe? Nikambebe mtu tena niweze kumshughulishia mimi mwenyewe pesa yenyewe manati.
Da.
Nabebaje mimi mtu niweze kumbeba mtoto tena niweze kumbrand ili awe na nafasi kama ya kwangu? Uongo. Yani sasa hivi unajua tusijitafutie maugomvi na hao vijana, kwa sababu kijana anapokuja kuomba kazi kwako anakuja kwa kuomba vizuri, unaweza kujua huyu ni hata kutusi, hata kutukana, hata kuwa mtoto mzuri, lakini mwisho wa siku naye atachoka, atakutukana tu na atakuongelea vibaya.
Sure.
Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi tuendeleeni kufanya kazi zetu tu, tuachane na mambo ya lebo.
Si ndio, kazi ziendelee.
Kazi tu ziendelee.
Last time umekuja hapa, tulikuja kwa ajili ya kutambulisha Kijiti na ulitupromise kwamba itakuwa na video pia.
Yeah.
Ni kama pia hata promotion ile ngoma kama sasa hivi kama umeistop kidogo hivi.
Haikuwa
What happened? Bwana mdogo amekusumbua, hafanyi promo.
sijui nisemeje, siwezi kuiweka hivyo. Unajua sisi binadamu tuko kwanza, sisi Waislamu rich, sisi tunatakiwa kuipa nafasi nafsi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba yeye hakuwa kwenye na sijui alipata nini. Tutaka tufanye video kabisa, tushafikia muda wa video na alishanitumia mpaka unasema nini? Alishanitumia mpaka
Seti.
Script maybe.
Mwongozo pengine. Yeah.
Script. Amenitumia script kwa ajili ya nani, ya video. Lakini ikaja tena ikawa kimya sasa, kwa hiyo siwezi tena kuanza hello, hey,
Vipi bwana?
Siwezi kufanya hivyo. No way, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu alinipa kazi ya muziki, nitafanya muziki na tunaweza tukafanya kazi nyingine tu, sio lazima ile.
For sure.
Yeah, kwa sababu ni vijana wangu, kwa hiyo tunaweza tukafanya tu kazi nyingine. Lakini pia kama Mwenyezi Mungu alikupa nafasi ya kufanya kazi miaka mingi, hii ni baraka. Mimi najiona nina baraka sana kwa sababu kuwa kwenye tasnia miaka 26, sifikiri kama kuna kijana naye anaweza akafika miaka 26 kwenye kazi yake kuifanya kama mimi.
Not a shot.
Inawezekana, sio kama haiwezekani, kwa sababu hata mimi nimefika hapa ni kwa sababu ya Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo je, wana respect hiyo, yani wana heshima hiyo, wana busara hizo za kusema wafike hii miaka 26.
For real.
Wanaweza wakamkana Rich kama rafiki, wakaongea naye na kumheshimu, ili Rich akiendelea kuwepo akawa legend baadaye na akawatuma vijana waendelee kumsupport fulani kwa sababu anajua tabia yake.
Sure.
Inawezekana ikawa hivyo, mkakati huo wanao, hiyo strategy ipo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana sina stress. Unajua kuna wenzangu ukitokea vitu kama hivyo tayari washaingia kwenye ma TV. Lakini mimi sina hivyo vitu kwa sababu yule ni kijana wangu, naweza nikamuita muda wote nikafanya naye kazi tu.
Si ndio? Una feel kuwa disrespected?
No, ukifikiria hivyo vitu unaenda kwa chizi bro. Hawezi kunifanyia hivyo. Mpaka mtu amefanya kazi na mimi, ameandika mwenyewe, unajua ni ameni respect tayari.
For real.
Ni ratiba tu sija.
Kuna namna huwa tunajadili hapa pia kupitia Planet Bongo kwamba ili hizi collab ziweze kutokea kunakuwa kuna mahusiano ambayo yako binafsi pengine hata nje ya muziki ya wasanii.
Lakini pia vijana wa siku hizi ukitaka kufanya naye collab inabidi ujipange kwa sababu wanaweza kuharibia ratiba yako.
Yeah. Yeah. Kwamba wao ndo wanakusetia ratiba sasa.
Wao ndo wanafanya ratiba, sasa hiyo mimi sitakagi. Kwa hiyo ninachofanya kama hivi, nishaongea na Rosa Ree na nishapanga naye na wimbo wetu unaitwa Arusha.
Yeah.
By the way, tumezungumzia Arusha na tumezungumzia, kuna vitu tumezungumzia, siwezi kuvizungumzia sasa hivi sababu wimbo ni
Bado hujatoka.
kwa hiyo na imani wimbo ni mkali sana. Inshallah wimbo utakuja kuwa mzuri.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo nishaongea naye na tumekubaliana naye mwenyewe kaniambia nikiwa tayari kwenye video ni mtaarifu wiki kabla, nitamtaarifu. Yes, nitampitia pale tunaingia zetu A Town
Si
Ni wimbo wa
kushoot.
ndio?
nani?
Afu jirani yako pale kabisa.
Wimbo wa kwangu.
Si ndio?
Jirani yangu. Mimi nikitoka Bunju tu pale, nikivuka daraja nikiingia Bagamoyo na muokota Sister Du, naambia twenzetu sasa A Town.
Anazungumzika.
A-Town.
Yeah.
Kitu gani ambacho nakipenda kuhusiana na A-Town? Mpaka
A Town mpaka nimeandika hii hapa Arusha.
yeah. Kuna story hapo behind.
Mi Arusha bana. Mimi una Arusha, mimi Arusha kiukweli mpaka naipenda Arusha. Ni mapenzi ya watu wa Arusha wameanza kunipenda na ndio maana nimewarudishia mapenzi kiasi hicho.
Si ndio? Nafikiri uliongea vizuri kabisa kwenye interview yetu iliyopita ile. Ulituonesha na tattoo. Kwa washikaji zangu pia mkitaka story mob pale dondokeni pale YouTube ya East Africa Radio mshuhudie mkubwa wa kazi alivyokuwa akituzungumzia vizuri mapenzi alionayo na watu wa Moshi, watu wa Arusha, vyote kwa pamoja.
Alizungumza nini
Ngoma mlofanya inaitwaje?
na YG?
Mama Yoyo.
Mama Yoyo. Bado tena kule kule.
A-Town stuff.
Bado kule kule mkubwa. Da.
Arusha, yani Mungu akipenda inshallah mimi uzee wangu naenda kumalizia kaskazini.
Na kuoa pia kule.
Yani kama ikiwezekana pia inshallah.
Itakuwa kule kule. YG amesema kwamba wewe umeshiriki kwenye kuhakikisha mpaka kazi inapatikana. Kwanza simu ilianza ukampigia, ukaenda tena ukamfuata kwake, studio ikaitishwa.
Huyu wa kwangu.
What's so special about him?
This guy is humble kwanza, lakini pia yani very humble, lakini pia ni mtu mwenye huruma sana. Yani OJ bwana unamfikiria kuna wakati kuna tu pesa tunakimbiaga tu wenyewe tu. Kuna wakati mtu unakumbuka bwana ulikuwa waga huna hela. Lakini mtu kama YJ unaweza kumpigia simu moja tu akamwambia bwana YJ hapa nyumbani bwana hapa kwa hivi na hivi. YJ sio mtu wa kukunja kiukweli.
Sure.
Na nasikia kuna wasanii wamemfanyia vitu vya kijinga, lakini tuwezi kuzungumzia hapa. Lakini tutaviweka sawa tu wenyewe. Ni mtu ambaye ukimpigia simu kama ukiwa na shida zako hana shida. Ni kweli, na ndio maana nimeona bora nilipe fadhila kwa kufanya naye kazi.
For sure.
Yes, kwa sababu nilipokuwa na shida jamaa alisimama na mimi.
That's good, that's good.
Kwa hiyo kwa nini mimi sasa hivi nimefanikisha Tusisimame na yeye. Yeah.
That's wonderful.
For sure. Kabla tujaisikiza, nilikuwa naangalia video ya Bongo Flava ile. Wiyo wayo. Nilikuwa kuna mtoto pale alikuwa ametoka.